Lakini uhalisia ni kwamba sasa hivi hatutaki kulea watoto. Kwanza tunaachana, hatukai pamoja. Ndoa zetu za hivyo hivyo nyingi ni hivyo hivyo za kusuasua. Hutaki kulea mtoto, unapeleka kwa bibi, bibi mwenyewe kachoka, kakulea wewe kachoka, wampelekee na mjukuu. Kesi nyingi za watoto kufeli, ukiwauliza ni kwamba anakaa na anti, yuko na bibi, baba sio yuko Dar es Salaam kaoa tena, mama kaolewa yuko Zanzibar anauza vijora sio nini. Yaani watoto hawapati malezi ya karibu ya wazazi wao. Wewe huwezi kumlaumu bibi, shangazi ambaye umempelekea mwanao, kwa nini anamlea mwanao vibaya, wakati wewe mwenyewe mtoto wako amekushinda umempelekea. Kwa hiyo wazazi, hebu tujitahidi hao watoto mlee, kwa sababu sisi wengi wetu maisha yetu ya kawaida sana. Mtoto yule sisi wengi hatuna, labda akimaliza form 4 kafeli, waweza kumtafutia labda mtaji milioni ya 20 aanzishe duka au mpe gari asimamie. Wengi sasa maisha yetu ni haya haya, wewe msimamie, asiye kukusaidia basi, lakini ajisaidie mwenyewe, tuna maisha yake mwenyewe. Wazazi tuko pamoja? Halo wazazi. Haya nyinyi, lakini mimi nawaambia mambo yaliyoko huko. Simamia mwanao. Mwanao wewe uliomzaa hawezi kusimamiwa na mtu mwingine. Mwangalie. Mimi na mfano mmoja juu hapa. Nilikuwa mkoa fulani nafundisha kule, kuna mzee ambaye ana hela nyingi sana. Watoto wake tokea KG wako boarding. Ana uwezo boarding, boarding, boarding mpaka wanamaliza form 6, chuo kikuu hivyo hivyo. Sasa mmoja wa watoto wake akatokea kuwa engineer mzuri sana, tena akaajiriwa nje ya nchi, alikuwa yuko Nairobi, kampuni kubwa kabisa, base yake iko nje. Lakini kwa kweli mzee mwanae hakukaa naye, hakumlea kwa malezi yake. Umefika wakati mzee kachoka, mtoto wake ana hela nyingi, anakuja Tanzania ndege, anarudi, anaondoka. Mzee anaumwa, mtoto ana uwezo wa kumpigia daktari ambaye kasoma naye sijui form 6 KCMC, nenda nyumbani kamtibu baba, afu unaambia shilingi ngapi? Lakini yeye mwenyewe kwenda kumuona mzee wake hataki. Mzee anashindwa kulalamika sana, kwa sababu ndivyo alivyomlea, hakumtaka yeye kutoka mwanzoni. Kwa vile vile ambaye akamlea kwa watu kwa watu kwa watu, na yeye mzee kakazeeka sasa hivi, mtoto naye anamtumia watu. Anaweza kuja Tanzania wala asije nyumbani kwao, na mzazi wake anaumwa. Si bwana njoo, simekuletea daktari, unataka nini tena? Mimi ukiniona itasaidia nini? Kwa hiyo mtoto usipompenda wewe, anaweza akaangukia mikononi mwa watu wabaya, kwa sababu anatafuta upendo, bado ni mdogo.
Watoto hawa kwetu sisi wanaweza wakasababisha machozi yakamwagika wakati tunawaaga. Kwa maana hiyo tunaona kabisa kwamba wakati ndio unasababisha watoto hawa waondoke mbele zetu, nasi tunawaombea kwa Mungu huko wanakokwenda waende salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu kama unavyoiona ina mchanganyiko wa watu, ina mchanganyiko wa dini, lakini inazingatia sana masuala yanayofanya mtoto aweze kuwa na tabia njema itakayomfanya awe bora popote anapokwenda. Inampa elimu bora ya msingi kuanzia nursery school mpaka hapa darasa la 7. Huko mbele Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumza mengine. Waheshimiwa, napenda kuwaeleza jambo la msingi kabisa. Sisi tulioko hapa kama wana Bright lazima tushike umoja wetu, kwa sababu kama tulivyo hapa basi sisi ni wamoja. Napenda kumfanya kila mmoja wetu ajihisi kwamba yeye ni Bright, ili atakapoona mtoto yoyote wa Bright anakengeuka au anageuka atupe taarifa ili tuweze kuelewa vizuri hili kundi lote la watoto tulio nao. Waheshimiwa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaenda mbali zaidi katika mipaka yetu ya kuweza kuwafanya watoto wengi zaidi waweze kupata elimu bora kabisa ya nursery na primary kwa gharama ambayo itakuwa ni nafuu kuliko sehemu nyingine yoyote.
Wanafunzi tunawafundisha vizuri sana, na walimu wetu tunao walimu ambao ni wazuri sana, wanaowafundisha watoto vizuri sana, na matokeo yao ya kitaaluma hata kitaifa wana matokeo mazuri sana. Darasa la saba ukiangalia mitihani yao ya moko wanapata matokeo mazuri sana, kitaifa pia tunapata matokeo mazuri sana, na hii inatokana na juhudi za walimu na uongozi bora hapa kwetu shuleni.